An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha.
Nafsi nalia, nafsu tabki ala dunya wa qad alimat, nafsi nalia kwa ajili ya dunia na hali nafsi ishatambua anna salamata fiha tarku ma fiha, hakika usalama wa hiyo dunia, usalama wake ni kuacha yale yaliyomo katika dunia hiyo.
La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha,
hakuna nyumba ambayo mwanadamu ataishi baada ya kifo chake yeye, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ni nyumba ambayo kabla ya kifo chake ndo alikuwa anadili kujenga.
Mimi na wewe tunahangaika kujenga nini? Tunahangaika kujenga miili yetu kwa kutafuta vyakula vizuri, tunahangaika kujenga nyumba zetu kwa kujitahidi kutafuta fedha. Ni nani yuko bize kujenga maisha yake na nyumba yake ya baadaye? Hii dunia sio sehemu ya kuishi milele. Imamu Nawawi anasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat alhayy watana ja'aluha lujja fattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufna.
Inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu anawaja wale wenye kujielewa, waja werevu, waja wenye kujitambua. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameipa mgongo dunia kwa kuhofia fitna, wakajibidisha zaidi na akhira yao kuliko dunia yao. Lakini si hivyo, tunadharufia falamma alimu, walitizama hii dunia kwa kina, wakatafakari, na zaba walipojua annaha, hakika katika hii dunia laisat alhayy watana, hakuna makazi ya kudumu, hakuna makazi ya milele, kwamba kuna mtu ataishi muda mrefu.
Jaaluha lujja, wakaifananisha dunia hii sawasawa na kina cha bahari, maji yenye kina kirefu, na wakaona ili tusizame, fatakhadhu saliha al-a'mali fiha sufna, wakayafanya matendo mema kuwa ndo safina ya kufukia katika bahari ile. Sisi leo tunaogelea katika maji ya kina kirefu kwa sababu bado tunaliona jua, kwa sababu bado tuna nguvu ya kunyanyuka na kuzama na kuogelea. Tunasahau ya kwamba katika kina hiki cha bahari kuna muda unafika mwili unachoka, unashindwa tena kuyapangua maji, utazama tu. Kuna muda utafika jua litazama, na pia hutojua ufuko uko wapi.
Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba banuha, kama mtu huyo amejenga nyumba yake kwa kufanya mambo mazuri, kwa kufanya mambo ya kheri, taba maskanuhu, yamekuwa mazuri makazi yake, atakwenda na Mwenyezi Mungu atamjaalia. Watakusanywa wale ambao kundi la wale waliomcha Mola wao, ila aljannati zumara, kwenda peponi makundi wa makundi. Hatta idha jauha futihat abwabuha, mpaka atakapokuwa akijia milango ya pepo, kisha milango yake itafunguka. Waqala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, amani iwe kwenu, mumefuzu ninyi, ingieni, ingieni muishi milele kule peponi. Kama alijenga nyumba yake katika kheri, lakini wa imbanaha bisharrin khaba banuha, na kama alijenga kwa kufanya mambo mabaya katika dunia, utamponza ujenzi ule, ataharibikiwa na ujenzi ule, utampeleka mahala pabaya. Duniani ni sehemu ya kujiandaa, sio sehemu ya kuishi milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mali walidunia inna mathali wa mathalu dunya karakibin istadhalla tahta dhillu shajaratin thumma raha wa tarakaha. Hebu nitizameni mimi, Mtume anasema nitizameni mimi, mali walidunia, nina nini mimi na hii dunia, mfano wangu mimi na dunia, karakibu ni kama vile mpanda farasi ambaye amechoka, lakini akafika mahala akakuta kimvuli akapumzika, tahta dhillu shajaratin, chini ya kivuli cha mti, thumma raha watarakaha, kisha hujapita muda mrefu akaondoka na akakiacha kile kivuli. Tunatakiwa tujiandae, tujue kwamba mbele yetu kipo kifo, na cha kutisha sio kifo, cha kutisha ni pale tutakapoenda baada ya kifo. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu falaita shi'ri ba'da albabi maddaru Ad-daru daru naimin in amilta bima yurdhi al-ilah wa in khalafta fannaru.
Huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma. Anasema msemaji, almautu babun, umauti huu kifo ni mlango ambaye kila mtu lazima apite katika mlango ule. Lakini o nafsi yangu mimi, baada ya mlango kupita, chumba gani nitakachoingia mimi? Nyumba gani nitakayofikia mimi? Adaru daru naimin, nyumba bora ni nyumba ya neema. In amilta bima yurdhi ila, ikiwa tumefanya yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in asaita fannar, kama ukiasi basi ni katika moto wa Jahannam. Tujiandae kabla haijafika wakati ambapo mwanadamu ataanza kujuta, wakati ule inakuwa hakuna nafasi tena. Anajikumbusha mwenyewe, laisal gharibu ghariba shami wal yamani innal ghariba gharibu lahmi wal kafani, si ugeni wa kutoka Sham kwenda Yemen, isipokuwa ugeni halisi ni wa kuvishwa sanda na kuingizwa mwanandani. Innal ghariba lahu haqqun lighurbatihi ala almuqimina fil awtani wasakani. Kama ilivyo kawaida, mwanadamu yule mgeni ana haki kwa ugeni wake, kukirimiwa juu ya wakazi wake, na ndivyo baada ya ugeni huo kuvishwa sanda, kuna mambo mwanadamu lazima akutane nayo. Lakini wakati huo ajiulize, asema
safari baidu wa zadi lan yuballighani wa quwwati dha'fat wal mautu yatlubuni,
safari yangu ni ya mbali sana, lakini wazadi lan yuballighani, zawadi niliyokuwa nayo lan yuballighani, haiwezi kunifikisha. Kayahesabu matendo yake mwanadamu, akagundua hivi mimi naenda kukutana na Mwenyezi Mungu kwa funga gani? Ile ya Ramadhani mpaka Ramadhani, kwa uzito wa sala gani? Ile ninaingia msikitini baada ya imamu, baada ya muadhini kukimu swala, na kisha ninatoka baada ya salamu ya pili, ndio swala ile mimi naipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kwa mema gani siku zote nashinda katika biashara yangu? Mema gani zawadi niliyokuwa nayo hainifikishi? Lakini zaidi ya hapo,
wa quwwati dha'fat wal mautu yatlubuni,
na nguvu zangu zinadhoofika kadi siku zinazidi kwenda, nguvu zangu zinadhoofika. Lakini si hivyo tu, wal mautu yatlubuni, na mauti yananisakama mimi.
Wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani,
ninabaki ya madhambi mengine siyatambui, shafanya madhambi mpaka mengine nimeyasahau. Wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha, ninabaki ya madhambi mengine siyatambui Allah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamuha fi sirri wal alani, anajua yale niliyofanya kwa siri na niliyofanya kwa dhahiri. Ndio siku sasa mwanadamu anafunguliwa kitabu eh?
Wa wudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi,
kitafunguliwa kitabu sasa, mujrimina wakiwa wanaogopa, wataangalia kitabu, watasemaje? Ya wailana, ole wetu sisi, ma li hadha alkitab, kina nini kitabu hiki?
La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada.
Wanasema wale watu sisi, kina nini kitabu hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha kubwa wala dogo isipokuwa kilikusanya. Wawajadu ma amilu hadira, na watakuta walioyatenda katika dunia yako hadhiri, yameandikwa.
Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala hatudhulumu Mwenyezi Mungu na chochote, au Mwenyezi Mungu amdhulumu mja yote.
Ma ahlama Allahu anni haithu amhalani, vipi upole wa Mwenyezi Mungu juu yangu mimi pale anaponiachia. Waqad tamadaitu fi dhambi wa yasturni, na hali nimezama katika madhambi, lakini stiri Mwenyezi Mungu ananistiri tu, ananistiri na nimezama kwenye madhambi, lakini Mwenyezi Mungu anakuangalia, anakusubiria mpaka siku ya Kiyama, anakusubiria mpaka siku utakayokutana naye. Tamurru saatu ayami bila nadami, yanaondoka masaa na masiku ya maisha yangu mimi basi na majuto, wala bukain wala khaufin wala hazani, wala kilio wala hofu wala huzuni. Baadaye anakuja kusema ana alladhi aghliqu alabwaba mujtahidan, ana alabdu alladhi yughliqu alabwaba mujtahidan, mimi ndo yule mtu ambaye nilikuwa ninafunga milango kujitahidi,
ala almaasi wa ainu llahi
tandhuruni, tena nikifanya vile kwenye maasi, nikifanya madhambi, nimefunga mlango, hakuna anayeniona. Wa ainullahi tandhurni, lakini Mwenyezi Mungu yeye ananitizama, ananiona yale ambayo ninayafanya.
Wakati huo sasa majuto ndio yanakukuta. Ya zallata kutibat fi ghaflatin dhahabat ya hasratan baqiyatin fil qalbi tuhriquni. Ya zallatan, ewe madhambi, kutibat fi ghaflatin dhahabat, yameandikwa ghafla tu muda nilioyafanya, alafu yashaandikwa na tayari yameenda mbele ya Mwenyezi Mungu, na sina muda wa kuyafanyia toba wakati roho yako ndio inakaribia kutoka. Ya hasratan baqiyatin fil qalbi tuhriquni, ewe hasara uliobakia katika moyo na hali ya kuwa unaniunguza, inaniunguza hii hasara niliyokuwa nayo katika moyo.